Naweza kusema kwa hivi sasa Paula amelichoka penzi la sometimes yes sometimes no, kwa sababu tu Rayvanny design fulani kama anamchanganya fulani hivi, halafu anashindwa kuelewa kwa sababu zipo tetesi kwamba wamerudiana kwa siri na Rayvanny kachagua mapenzi ya kutokuonekana, na hicho ni kitu ambacho pia Paula amekikubali na mapenzi yakawa hivyo na sio ya kama ya mwanzo Bonnie and Clyde ambapo alikuwa akiitana kuonyeshana mahaba hadharani. Saizi mambo ni kwa siri sana. That's why pia waliporekodiwa waliweza kuchukua hatua stahiki na kuweza kumfanya mazito yule aliyewarekodi, na mwisho wa siku akarudisha video, mambo yakaendelea kubaki siri. Sasa lately Fahyma pia amekuwa akijimwambafai sana, mara anajipa pongezi kwa kupendwa sana, kufunguliwa Fahyma Beauty, lakini pia mtoto amekuwa akionekana sana kwa babake. Hili limemuumiza Paula na imebidi arushe dongo kwenye Insta, oh, sorry, kwenye ukurasa wake wa Snapchat, dongo ambalo kwa mujibu wa watu wengi kwenye mitandao ya kijamii wanadai linamhusu Rayvanny moja kwa moja, kwa sababu anamchana akimwambia a man is dealing with two women, one he lies to and the other he lies completely honest with. Which woman does he love? Anauliza swali, anasema mwanaume ambaye anamiliki wanawake wawili na wote anawadanganya kwamba anawapenda, mmoja anamdanganya kidogo, lakini mwingine anamdanganya kabisa na imani yake. Je, kwa hisia tu za kawaida ni nani ambaye atakuwa anapendwa zaidi na mwanaume huyu? Ni swali ambalo yeye analihoji na cause yupo njia panda akiwa haelewi kati yake yeye na Fahyma nani anakubalika zaidi kwa Rayvanny, kwa sababu Rayvanny anazidi kuwaacha njia panda, muda mwingine akijaribu kuonyesha mahaba sana kwake Paula, lakini pia muda mwingine akionekana kuwa so close na Fahyma. Na of course maybe amekuwa akimwambia Paula kwamba yeye na Fahyma wamebaki wazazi, na of course hicho ndicho alichokiamini toka mwanzo, lakini sasa the case is different kwa sababu inasikika vitu vingi sana. Fahyma huku anasema Fahyma Beauty imefunguliwa na Rayvanny na amemwagia sifa kwamba ni mwanaume bora sana ambaye ameweza kuhakikisha anazitimiza ndoto zake bila ya kujali waja wanafunguka kipi na kwa sababu zipi na vitu kama hizo. In short, bibie Paula yupo dilema, haelewi afanye nini na penzi lake na Rayvanny kwa sababu sometimes yes, sometimes no, na anashindwa kuelewa kwa sababu anamuona kabisa Rayvanny saizi hampi ile airtime ambayo alikuwa akimpa mwanzo. Kidogo tutasikia Boni, kidogo tutasikia hivi na vile, lakini siku hizi bana Rayvanny uso wa mbuzi, mapenzi ya kukutana vichochoroni. Nakumbuka kipindi cha hapo nyuma wakati Zari the Boss Lady yupo kwenye Habazito na Diamond Platnumz aliwahi kutoa msemo ambao mpaka leo wadada wengi wanautumia sana, akisema kwamba kama mwanaume hakuclaim kwenye mitandao ama public ama kwenye jamii, basi usimpe zile good good kwa private. Of course ni msemo ambao umewakaa watu wengi sana wakidai mwanamke yote akifichwa means mwanaume huyo hampendi. Sasa kwa kesi ya Rayvanny inakuwa ngumu sana kwa sababu hafunguki kama anayemhitaji ni Paula ama Fahyma, wote ameendelea kuwa nao kwenye mahusiano kwa kuwaficha, huku pia wote wakiwa wanadhani maybe ndo wana nafasi kubwa. Sasa hii inawafanya wawe wanatupiana vidongo vya hapa na pale na kurushiana roho kwa namna tofauti tofauti. Lakini pia Paula design fulani kama uzalendo unakwenda kumshinda hivi, na ameanza kuachia ngazi taratibu kwa sababu kaanza kuhoji, na mwisho wa siku yatakwenda kutokea mengineyo mengi. Nakumbuka kuna kibwagizo cha ngoma ambacho aliwahi kuachia Rayvanny, na kwenye hiyo ngoma alimchana vitu vingi sana Paula, cause mwanzo alikuwa ni main chick na alimpenda sana, alimclaim sehemu tofauti tofauti, na mwisho wa siku bana yakaja kutokea mazito, akadai ameamua kumwacha aende zake kwa sababu tu amechagua kusaidi na watu ambao ni maadui zake. Sasa watu ambao ni maadui zake kwa mujibu wa Rayvanny ni Harmonize, cause Hata kabla hajajitoa rasmi WCB Wasafi, alikuwa akitupa madongo sana kwenda kwa Harmonize na alikuwa hapatani naye hata kidogo, na linapotokea swala zima la Harmonize kudrop ama kushikwa na kitu kibaya, basi Rayvanny alikuwa akilivalia njuga sana kudhihirisha kwamba amefurahi kuona anguko la Harmonize. Lakini pia Harmonize muda mwingi sana alikuwa hataki kujibizana na Rayvanny, na most likely alikuwa akimtumia Ibra akidai kwamba ndiye level za Rayvanny. Sasa maybe hiki ni moja kati ya kitu ambacho kilikuwa kikimuumiza kichwa zaidi Rayvanny, na akajikuta analizidisha bifu lake na Harmonize, bifu ambalo limefikia kubaya likapelekea mpaka mahusiano yake yeye na Paula yavunjike. Zo tunafahamu Juma Lokole aliwahi kufunguka sababu za Rayvanny kuachana na Paula, na akadai kwamba waliitana majina ambayo kila mmoja hakuyapenda, wakapishana kauli na kila mmoja akampa space mwenzie, na kumbe kule kufanya hivyo vitu kulipelekea mambo kuzidi kuwa mabaya kati yao, na mwisho wa siku Fahyma akaipata nafasi kwa mara nyingine tena, lakini pia vitu vimezidi kuwa vingi sana. Of course yanayosikika kwa social media kuhusiana na hili huba la hawa wanawake wawili na bwana wao mmoja ni mengi sana, huku wengine wakidai huwa sijipi matumaini kwa sababu Rayvanny ni Mkristo na haruhusiwi kuoa mke zaidi ya mmoja, kwa hiyo hapo mmoja lazima achie ngazi, huku wengi wakihoji atakuwa nani. Na mie si ufupi sijui na sielewi ni kitu gani kitakwenda kutokea, lakini pia nina uhakika kabisa tu endapo nitafahamu kuna jambo lolote jipya limetokea, na kuhakikishia kabisa mpenzi mtizamaji, sitohasteti kurejea hapa, nihakikishe na kujuza pia wewe ukae ukilifahamu lile ambalo limetokea. So ili uwe wa kwanza kujua kila kitu, kitu pekee ambacho utatakiwa kufanya mpenzi mtizamaji so chengine bali tu ni wewe kuchagua kubaki na mimi hapapa, ukiendelea kusubscribe, weka on notification yako ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa punde tu chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu unajua, lakini pia unafahamu kwa uwazi kabisa endapo tu utafanya hivyo, mie ndo kitu pekee ambacho actually kwa upande wangu nitakwambia umetisha sana kukifanya. Kwa hiyo machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali tu usisahau tunatakiwa tena kukutana wakati mwingine. Na kupenda sana na kuthamini sana, ila tu ndo hivyo kwa hivi sasa sina jambo lingine ambalo naweza kushare na wewe zaidi tu ya kukuaga kwa kukwambia kwa heri.